What is up guys? I know it's been a while, but anyways, I'm back. Sasa kwa watumiaji wa Apple products mtakubaliana na mimi kwamba kwa muda mrefu sasa spectrum ya device mnazozitumia iko hivi: iPhone, iPad, then Mac. With very minimal overlap between these three devices. Inamaanisha kwamba ilikuwa ni rare sana kukuta device imepewa uwezo wa kufanya kazi ambayo ilikuwa inafanywa na device nyingine, na Apple walikuwa wanafanya hivi strategically kwa lengo la kukufanya wewe ununue device zote tatu, yani iPhone, iPad, ununue na Mac. Well, that is no longer the case. You see, ukiachana na liquidglass appearance ya iPadOS 26, hii software update imekuja na features nyingi sana zinazoivuta iPad kuelekea kuwa Mac kwenye hii spectrum. Tuanzie hapa. iPhone zote uwezo wake uko limited kwenye multitasking. Yaani hauwezi ukafanya task hata mbili kwa wakati mmoja. And despite huge screens, large batteries, powerful chips and all the bells and whistles, iPads were also as useless as iPhones in terms of multitasking, ikimaanisha kwamba ukifungua application ya kwanza ukafungua application ya pili, iPad ilikuwa inalazimika kuifunga ile application ya kwanza ili wewe uweze kutumia application hii ya pili. Hapa ilikuwa bora hata Android, kwa sababu Android nyingi zina support split screen ambapo unaweza ukatumia application mbili kwa wakati mmoja. I know kulikuwa na Stage Manager ambayo iliintroduciwa mwaka 2024 na iPadOS 18, lakini it wasn't that smooth and convenient even to half the Mac level multitasking. Sasa iPadOS 26 ina hii kitu inaitwa multi-window mode. Basically hii ni mode inayokupa uwezo wa kufungua apps nyingi kadri unavyoweza na kuzirun zote simultaneously kama ilivyo kwenye Mac. Kuiactivate njoo kwenye settings, scroll chini kisha chagua multitasking and gestures, alafu chagua windowed apps. Hapa tayari ukiangalia chini kabisa kwenye kona upande wa kulia kuna kimstari kiko curved. Ukikivuta hicho unaweza ukaresize window na ukafungua applications nyingi na ukazirun simultaneously kama unavyotaka wewe. Sasa to make it even more realistic, wameweka menu bar na traffic light cycles au Windows control buttons kama mnavyoziita, simply kama ilivyo kwenye Mac. Hizi traffic light cycles kama ilivyo kwenye Mac zinatumika kuexpand window unayoitumia kwa muda huo, kuiminimize au kuifunga kabisa. Na ukilong press hii bar ina contain hizi traffic lights, inakupa options ya kudivide screen yako kwenye partitions tofauti tofauti ili kila partition ufungulie application ambayo unaitaka wewe, yani kama ilivyo kwenye Mac. Lakini pia ukiangalia hii menu bar ina options tofauti tofauti kulingana na app uliyoifungua kama ilivyo kwenye Mac pia. Kitu kingine ambacho ni so exciting ambacho nadhani mpaka sasa hivi utakuwa umekinotice ni cursor mpya. Kwa wale wanaotumia mouse au keyboard kwenye iPad zao, naamini hamna kitu kilikuwa kinawakera kama hiki. Kama una move mouse au kidole kwenye trackpad kwa ajili ya kuselect app fulani, badala ya cursor kulikuwa kuna ki cycle fulani ambacho kilikuwa kinaifanya hiyo operating system ionekane ya kitoto na cheap. Well, kwenye hii update wameweka cursor ya mshale ambayo it even looks more stylish kuliko cursor iliyopo kwenye Mac OS. Now kuna hii kitu inaitwa expose mode. Ili kuiaccess una swipe na vidole vitatu either kwenye trackpad au kwenye screen ya iPad. Sasa hapa unaweza kuziona app zote ulizoziminimize kwenye windows tofauti tofauti ulizokuwa umezifungua. Hii inakupa chance ya kuziaccess application zako na kuendeleza task zako pale ambapo umeishia kama ilivyo kwenye Mac ukibonyeza F3. Ukija kwenye files wameredesign ili ifanye kazi kama ilivyo Finder kwenye Mac. Kuanzia kwenye arrangement ya files, top bar options hadi kwenye functionality ndogo ndogo hizi nyingine. Lakini pia hapa kwenye AppDock wameongeza download file ili uweze kuaccess files ulizo download recently kama ilivyo kwenye Mac. Now don't get me wrong, I'm not claiming kwamba iPad zimebadilika zimekuwa sawa na MacBook kwa sasa hivi, lakini I feel like there is this narrow margin between the two. Kwa ukiniuliza mimi kama sio mtu ambaye una heavy tasks kama video editing, 3D animation and rendering, a fully accessorized iPad might be all you need. Ukizingatia kwamba ukiwa na iPad una added advantage kadhaa. Kwanza unaweza ukatumia SIM card, kitu ambacho hauwezi na MacBook. iPads zina kamera, unaweza ukachukua picha za moments tofauti tofauti. Lakini pia kwa sasa hivi iPadOS 26 imeruhusu installation ya WhatsApp application kwenye iPad ambapo unaweza ukaitumia bila hata kuwa na simu yako. Sawa, pia flexibility unayokuwa nayo ukiwa na iPad, unaweza ukadetach kwenye keyboard ukaitumia kama social media consumption device, kitu ambacho hauwezi ukiwa na MacBook. I think that's it for today, guys. Thank you for watching and for your support. And for those who are not subscribed yet, make sure una subscribe ili usikose updates kama hizi in the future. Peace.